Kwenye video hii na share na wewe ukweli kuhusu mafanikio unaotakiwa kufahamu. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. Kwa hiyo kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Ukweli kuhusu mafanikio unaotakiwa kufahamu. Wengi wetu tunatamani mafanikio, lakini wachache wanatamani zaidi. Sijajua mafanikio yana maana gani kwako, ila vyovyote utakavyotafsiri, jua safari haitokuwa rahisi kufikia hayo mafanikio ambayo unataka kufikia. And that's why leo na share na wewe ukweli kuhusu mafanikio ambao unatakiwa au unahitaji kufahamu, ambao mimi nilikutana nao. So nitashare na wewe tips kadhaa, lakini pia kutakuwa na bonus tip ambayo na uhakika itakusaidia sana. Kwa hiyo angalia video hii hadi mwisho. Ukweli wa kwanza ni mafanikio hayamaanishi utajiri. Kwa watu wengine mafanikio kwao automatically ni yanamaanisha pesa. Nani kakwambia kuhusu hilo? Kama unaunganisha mafanikio na utajiri au umaarufu, then tafadhali ondoa hilo wazo kabisa. Kama nilivyosema hapo awali kuwa lazima utengeneze vision yako ya mafanikio. Kama tayari wewe ni mtu mzima, unahitaji kujua majukumu yako katika maisha yako. Unahitaji kusudio kubwa katika maisha yako, kitu ambacho kitakuvutia zaidi na ukaamini kuwa kinaweza kufanikiwa na kuletea mafanikio ambayo unahitaji. Hayo ndio mafanikio ambayo unatakiwa kuyatazama, na hakuna mtu mwingine bali ni wewe mwenyewe ambaye unaweza kuyagundua. Kama unaangalia video hii sasa, niandikie kwenye comment mafanikio kwako yana maana gani, na kama ukiniuliza mimi ni kufanya kitu unachokipenda na kuwa na furaha, kwani kuna watu wengi wanafanya wasivyovipenda na vimewapa mafanikio, lakini wana regret, wapo depressed and stress out kwa yale ambayo wanayoyafanya au kwa uchaguzi ambao waliofanya katika maisha yao. Ukweli wa pili ni kuwa utapoteza marafiki wengi sana katika safari yako ya kutafuta mafanikio. Kupoteza marafiki ni jambo ambalo hauwezi kulizuia kutokea, kwa sababu mafanikio sio rahisi kupata. Utahitaji kufanya kazi nyingi zaidi kila siku, kufanya kazi nyingi ambazo zitakufanya hauwezi kupoteza muda mwingi na marafiki na vitu vingine. Hii itakata sana muda wako kwenye mitandao ya kijamii na utakuwa zaidi kwenye kuwekeza muda wako katika kufanya kazi na malengo ili kuweza kufanikisha hicho ambacho unahitaji kufanikisha. So ni kitu cha kawaida kuweza kupoteza marafiki hasa unapokuwa katika safari ya kutafuta mafanikio. So choose wisely. Chagua marafiki ambao watakuwa na wewe bega kwa bega na kuendelea kukupa hamasa na motisha ya kuweza kufanya kazi kwa bidii kuweza kufikia malengo yako. Ukweli wa tatu ni penda unachokifanya, la sivyo hautaweza fanikisha hicho ambacho unachokifanya. Kama haupendi unachokifanya, then mambo mengi yatakwenda vibaya na kuishia kulalamika. Acha nielezee. Tunapoanza kufikia katika umri wa kuanza kujifikiria wenyewe, then tunaweza kupoteza muda kwenye vitu vingi zaidi, vinaweza kuwa pesa, mapenzi, familia na vitu vingine. Kuna watu wengi hawapendi kazi wanazozifanya. Mtu anachukia Jumatatu kwa sababu ni mwanzo wa wiki na anatakiwa kwenda kwenye kazi ya masaa 12 na zaidi, na kazi yenyewe asiyoipenda. Inaweza ikawa ngumu sana kwako kuacha kazi usiyoipenda kwa sababu ndo chanzo kikubwa cha uchumi wako na kuendeshea maisha yako. Okay, sawa, ila tafuta kitu kingine unachokipenda na kifanye kwa bidii na kifanye kiwe kama side hustle na kipe priority katika maisha yako, na ukikifanyia kazi kwa bidii then lazima kitakusaidia kutengeneza pesa na kuacha kazi usiyoipenda. Kwa hiyo fanya unachokipenda hata kama kikupi faida kama kazi yako ya masaa 12 kwa siku, then unaweza kuishi maisha unayoyataka na kufanya chochote unachotaka na kutojali kuhusu tena Jumatatu asubuhi na all that kind of stuff, kwa sababu utakuwa kwenda kazini, kwa sababu unafanya kitu ambacho unachokipenda na uhakika pia kitakuja kukulipa. Unapofanya kitu ambacho unachokipenda hautokata tamaa hata utapopitia magumu kiasi gani, changamoto kiasi gani, vikwazo kiasi gani, kwa sababu you always keep on pushing, kwa sababu unaamini katika hicho ambacho unachokifanya na una mapenzi nacho na hautaona kama kazi because you love what you do. Then Steve Jobs anasema kazi yako itajaza sehemu kubwa sana ya maisha yako, na njia ni pekee ya kuweza kutosheka na kitu ambacho unachokifanya ni kuamini kuwa unaweza kufanya kazi nzuri, na njia pekee ya kuweza kufanya kazi nzuri ni kupenda kitu ambacho unachokifanya. Ukweli wa nne ni utatakiwa kupoteza vitu vingi zaidi.
Mbali na marafiki ambao tayari tushawataja, utahitajika au utatakiwa pia kupoteza vitu vingi zaidi pia kama kweli unataka mafanikio au kufanikisha hicho ambacho unachokifanya. Kama your free time, muda wako wa mapumziko. Mfano kama una muda wa kurelax au kupumzika, then mara kwa mara utahitaji kuutumia kufanyia kazi malengo yako. Sometimes unatakiwa kufanyia kazi usiku mzima au hata masaa 70 kwa wiki ili kufanikisha chochote unachotakiwa kufanikisha, kwa sababu kusudio kubwa linamaanisha zaidi kuliko muda wako wa bure au muda wa mapumziko, yani free time. Utatakiwa kupunguza muda wako pia kwenye mahusiano. Lazima utoe sadaka hisia zako. Kuwa mbali kidogo kwa muda na mahusiano ambayo yanachukua nguvu na muda. Usitegemee kukuza biashara mamilioni wakati unatumia masaa 5 kila siku na mpenzi. Usinielewe vibaya kuwa labda mahusiano kitu kibaya. Hapana, mahusiano kitu kizuri, lakini kama unahitaji mafanikio au kufanikisha ndoto yako kubwa, itakubidi utoe sadaka muda wako na kuutumia zaidi kufanikisha malengo na ndoto yako kubwa ulionayo. Ukweli wa tano ni utafanya maamuzi mengi magumu. Katika safari ya mafanikio utafanya maamuzi mengi magumu. Mengine yatakuwa mazuri, mengine yatakuwa mabaya zaidi. Wengi waliofanikiwa kuna muda mambo yao au malengo yao huenda kombo kwa sababu ya amuzi moja tu, na ni lazima uchukue majukumu kwenye mabega yako. Lengo hapa ni ufahamu mafanikio sometimes yanahitaji ufanye maamuzi magumu ambayo yanaweza kukosa sana. Lengo ni kuwa na moyo wa kuendelea kuvumilia na kupambana na kuwa tayari kutake risks zozote ambazo utazifanya kupitia maamuzi yako. Ukweli wa sita ni kila kitu yako. Hiyo ni kweli, kila kitu kinachotokea ni juu yako na hauwezi kuepuka majukumu yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kufanyia kazi malengo yako au ndoto yako ili uweze kupata mafanikio. Ni lazima utoke, uende ukapambane, upigane, utumie njia zozote zile ili uweze kufanikisha malengo yako na ndoto kubwa ambayo uliopo nayo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaja kufanyia kazi wewe au akawekeza muda wake, pesa yake ili wewe uweze kufanikiwa. Hakuna kitu kama hiko, usijidanganye. Mafanikio mara kwa mara ni machaguo magumu, changamoto, vikwazo na kujitoa. Hakuna mama, bosi, baba wala mtu yoyote, ila ni wewe peke yako. Lazima ufanye kazi kwa bidii, na kama ukipata tatizo utatakiwa kutafuta suluhisho wewe mwenyewe. So kama wewe mwenyewe upo radhi tayari kuweza kufanyia kazi malengo yako na ndoto zako ili uweze kupata mafanikio katika hicho ambacho unachokifanya, then obviously itakuwa ni hatua nzuri sana kwako wewe kuweza kufikia mafanikio ambayo unahitaji. Tip ya ziada, na ni ukweli ambao labda hakuna mwingine amesha kukwambia, ni kuwa toka kwenye hali yako ya kuridhika. Step out from your comfort zone. Kama kweli unataka mafanikio, then toka kwenye hali ya kuridhika. Hauwezi ukawa unataka mafanikio ila haupendi mabadiliko, kwa sababu mabadiliko siku zote yatakufanya ujisikie uncomfortable. Mabadiliko ambayo labda unatakiwa muda ambao ulitakiwa kulala, wewe unatakiwa kufanya kazi kwa bidii, labda uchelewe kulala au usilale kabisa. Labda muda ambao unatakiwa kutoka na marafiki zako, then labda ule muda unaukata na unafanyia kazi zaidi malengo yako na ndoto zako. Labda ulitakiwa kuandika script, labda ulitakiwa kurecord kwa kutumia muda mwingi zaidi, labda zaidi ya masaa 5 ili uweze kufanikisha jambo lako au uweze kufanikisha video yako, uedit and all that kind of stuff. Then hauko comfortable na hicho kitu, then unajisikia uncomfortable, then hauko tayari kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako, kwa sababu unajua mabadiliko yatakupeleka kwenye hali ya kuto kuridhika, yani utakuwa uncomfortable. Then jua kuwa itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufikia mafanikio. So kama uko tayari kufikia mafanikio na unahitaji ufanikishe jambo ambalo unalifanya right now, then toka kwenye hali ya kuridhika. Growth start when you step out from your comfort zone, right? Ukuaji wa kitu chochote kile, biashara, YouTube, chochote katika maisha ambacho tunachokifanya kinakuwa baada ya wewe kutoka kwenye hali yako ya kuridhika. Yani kinakuwa baada ya wewe kukuletea mabadiliko ambayo labda kwako wewe unaona ni uncomfortable na unashindwa kucope nayo, then ujue kabisa unaweza kufikia katika mafanikio ambayo unahitaji. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kwenye mafanikio utahitaji kutoa sadaka muda wako wa bure, free time, kuangalia TV, kutoka na marafiki, kucheza video games na kadhalika, na kutumia muda huo kufanyia kazi malengo yako na ndoto zako. Kuchelewa kulala, labda utakiwa kulala mapema, lakini mabadiliko yameingia, unatakiwa kufanya kazi zaidi katika malengo yako, then unachelewa kulala, unajisikia uncomfortable and all that kind of stuff, au haulali kabisa, unajiona hii hali ambayo sijaizoea kabisa, unakuwa uncomfortable. Then hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Usiridhike, right? Usiridhike, usipende kuishi katika system ya maisha ile ile ambayo unaishi kila siku. That's why unatakiwa uaccept mabadiliko, ukubali mabadiliko, right? So kama kweli unahitaji mafanikio katika hicho ambacho unachokifanya, step out from your comfort zone, toka kwenye hali yako ya kuridhika. Mafanikio si rahisi, Haijalishi ni aina gani ya mafanikio unayoyataka, usitegemee mafanikio yatakuja mapema. Pia mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii, kujitoa, kuvumilia, kuwa na commitment na msimamo na nia ya kweli katika hicho ambacho unachokifanya. Lakini pia ukipende, penda hicho ambacho unachokifanya, kwa sababu unapopenda kitu ambacho unachokifanya, I'm sure utaona ni kitu cha kawaida, au utaona kama ni kazi, so utakuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya hicho ili kuweza kukitimiza. Kama umeipenda hii video na upo tayari kufanyia kazi haya ambayo nilishare na wewe leo, then like video hii na then comment chochote na share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi na zaidi. Lakini pia hakikisha unakuwa connected na mimi kwa kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Pia ni njia pekee ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, usisahau kuniandikia chochote kwenye comment, ila kwa muda huu, see you soon.